Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapambano dhidi ya virusi vya korona yanaendelea, ambapo wataalamu wa afya wilayani Njombe wametakiwa kuwasimamia washonaji wazao wa barakoa ili kuhakikisha kwamba barakoa hizo zinakidhi viwango vinavyostahili kwa matumizi. Kwa sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la wajasiriamali wanaozalisha barakoa katika kupambana na janga la virusi vya korona. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Tatu Abdallah.
Franco Ndungulu na Edson Ngimbuzi ni miongoni mwa mafundi wanaotengeneza barakoa hapa nchini. Je, wanazingatia ubora?
Mpaka sasa mimi binafsi sijapata maelekezo yoyote kutoka kwa wataalamu wa afya juu ya barakoa kwamba iandaliwe kwa mfumo upi, nizishone kwa mfumo upi, bali mimi mwenyewe ni
Hatuna mwongozo wowote kutoka kwa wataalamu wa afya. Tumeanza tu kushona sisi wenyewe, tukizingatia kwamba barakoa ikishashonwa sisi wenyewe tupo mikono salama tunapozishikashika, alafu zikishashonwa zinatunzwa sehemu salama. Mteja akishachukua anachukua anaondoka nayo, sio kuanza kuchagua chagua.
Watumiaji nao wana uhakika na ubora wa bidhaa hizo?
Bado sisi kama wananchi hatuna uhakika kwamba zinafaa kwa matumizi ya afya.
Kulingana na mazingira tulionayo na gharama na nini, tunalazimika kuvaa hizi, lakini pia kubana bajeti.
Katika baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Njombe, mkuu wa wilaya hiyo Ruth Msafiri ameagiza wataalamu wa afya kuwasimamia wazalishaji wa bidhaa hiyo.
Kujitokeza mafundi ambao hawana msimamizi, wanatengeneza vitambaa ambavyo havina udhibiti, lakini vinatumika kama barakoa. Mimi naona jambo hili kama pengine tumeliangalia kwa umakini ambao hatujaukamilisha, tuukamilishe.
Lengo la kuhakikisha tahadhari za kiafya zinachukuliwa, halmashauri hiyo imenunua vifaa vya kupima joto vinavyotumika katika mikutano na baadhi ya vituo vya afya. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Naam, hayo ni ya huko Njombe. Wakati serikali ya Tanzania ikiendelea na mapambano dhidi ya corona, nchi ya Sweden nayo inaendesha mapambano pasipo kuwafungia wananchi wake kutoka nje, maarufu kama lockdown. Tofauti na mataifa ya Nordic, balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Willibrod Slaa amesema nchi hiyo inatatua tatizo kuendana na mazingira yake, huku ikiwataka wananchi wake kuchukua tahadhari dhidi ya corona.
Kwa ujumla niseme tu kwamba japo mimi si msemaji wa serikali ya Sweden, serikali ya Sweden haikuweka kitu kinachoitwa lockdown, na hii kimsingi ni kwa sababu kila nchi inajibu tatizo la COVID-19 kwa mazingira yake maalum. Mazingira ya nchi zetu hayafanani, hali ilivyo katika nchi mbalimbali hayafanani na kila nchi ikiwemo nchi ya Sweden. Mazingira ni tofauti na majirani zake, na kila mmoja inaangalia namna ya kutatua tatizo katika eneo lake. Katika ujumla wake ni kwamba hakuna lockdown hapa, lakini serikali ilihamasisha watu wake kila mmoja afanye isolation. Watu walishauriwa wabaki ndani, watu walishauriwa watumie mbinu mbalimbali kama ambavyo nyumbani tunatumia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kutumia sanitizers, kutumia masks unapotoka nje, kutokufanya safari zisizo za lazima, na katika ujumla wake kuepuka misongamano na kuweka self distancing, yani kuweka umbali kati ya mtu na mtu pale inapokuwa lazima watu watoke nje. Lakini kwa ujumla serikali ya Sweden haikufunga mabaa. Ilifunga shule za sekondari kwenda vyuo vikuu, lakini cha kushangaza hawakufunga shule za msingi. Kwa hiyo watoto wadogo wa shule za msingi tuseme mpaka sekondari Wao wanaendelea na masomo kama kawaida. Na hii ni kujibu tatizo katika mazingira yao kwamba wazazi wengi wa watoto hawa wadogo, kwa sheria za Sweden, mtoto anapobaki nyumbani wazazi lazima wawepo kuangalia watoto wao. Lakini wazazi wa watoto hawa wengi wao ndio manesi, ndio madaktari, ndio maaskari na kadhalika. Hivyo hilo lingetokea basi ingelizuia wazazi kwenda kazini. Lakini katika ujumla wake niseme kuwa serikali ya Sweden haikuweka lockdown, na lockdown sio lazima katika mapambano dhidi, na nafurahi kusema kwamba nimesoma leo kwamba WHO inakubali kwamba huu mfano wa Sweden ni mfano ni mfano ambao unapaswa kuigwa na nchi mbalimbali katika mapambano ya namna hii.
Nam ni balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa akielezea kuhusiana na mikakati iliyochukuliwa na nchi ya Sweden katika kupambana na virusi vya CORONA, kwamba nchi hiyo tofauti na mataifa mengi kwamba haijawafungia wananchi wake maarufu kama lockdown, kubaki katika makazi yao. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Je, umewahi kula chakula kiasi kwamba ukaanza kujihisi pengine chakula hicho kimetiwa hamira kwa kiasi cha shibe unayopata? Kumekuwa na madai ya baadhi ya walaji wa chakula kwa wauzaji chakula maarufu kama mama ntilie kuwekewa hamira katika vyakula hivyo. Je, ukweli wake ni upi na ipi athari zake kiafya? Mwandishi wetu Florence Mavindi ametuandalia taarifa zaidi.
Na amila. Ningekuwa na amila hapa mama ungejaa au mama. Yaani ungekuwa hapa umefurika unasema dada ana
Mama ntilie, jina maarufu sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini, wakifanya kazi ya kuuza chakula. Lugha ya ukarimu ni moja ya silaha yao ya kuwaweka wateja karibu.
kauli, karibishaje ya mteja unavyomkaribisha anavyokuja kula. Na
Wewe, ugali dagaa tembele, wali wa nazi je? Wenyewe husema madikodiko yote kwa mama ntilie utayapata.
Ukiangalia chakula cha mantilie na nyumbani ni tofauti. Chakula cha mantilie kina mboga zote, si unajua? Lakini nyumbani unaweza kukuta kama ni nyama, nyama peke yake. Au ameongeza kidogo mboga za majani, lakini kwa mantilie unakuta kuna kama babu utakuta kuna majani, kuna nyama, kuna maharage, umeona? Kuna vyakula vingi, lakini
Mbali na kufanya biashara hii nyuma ya pazia, wanakutana na tuhuma ya kuweka hamira kwenye vyakula ambavyo havistahili kuwekwa kama vile ugali na wali. Je, kuna ukweli gani katika hili?
anaweka amila ili chakula kivimbe, lakini mimi naona haisaidii kwa sababu ni kuharibu biashara. Sio kama unaboresha biashara, bali unaharibu nini? Biashara. Kwa sababu mteja akija kula chakula kwako, amekula ugali kidogo kashiba, anatoka hapo kwako akienda anafanya kazi kidogo, njaa inamuuma tayari, amegundua pale nimekula chakula cha nini? Cha amila.
Sisi hatuweke, ila baadhi yaani ukishaweka amila wanaonyana wanavyohadisia ugali ule unavimba. Kwa mteja hata ukimpimia kidogo, akila kishiba anashiba, anasinzia kutokana na ile amila inafanya kazi.
Hiyo sio kweli, kwa sababu mimi toka nimeanza kufanya kazi hii sijawahi kuona wakiweka, labda kama zamani walikuwa wanaweka sawa, lakini kwa sasa hivi sijawahi kuona.
Mara nyingi hamira hutumika katika vyakula vya jamii ya ngano. Inapotumika tofauti huwa ni kwa usiri. Walaji huzungumziaje hili?
wapo wanafanya hivyo. Sema tu ni kwamba shida hii iliyopo kwenye chakula, kwenye ugali, kwenye ubwabwa kidogo wanajitahidi, lakini kwenye ugali kuna shida kidogo. Sababu kwenye ugali kweli ukiangalia usalama hamna. Kwa sababu unakuta kwenye ugali licha tu ya kuweka hivyo, unakuta labda kama ni dona, unakuta kama hajaandaliwa vizuri, unakuta labda hajachekechwa au na nini hivyo. Yeye akishatoka kununua ni kupika moja kwa moja.
Hata labda ndo kama hivyo unaweza ukala ukaalisha, lakini ndo uweze kumlaumu, unajua hapa nishalisha siji, ndo kama hivyo.
Na kwa bahati mbaya hilo swala wanalifanya tukiwa sisi tunaokula hatupo, wanafanya wao, alafu sisi tunakuja kula. Kwa hiyo siri hiyo inakuwa ni ya wao wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli waache, mimi nawaasa kabisa waache, wasifanye hivyo.
Dr. Isaac Makundi ni mganga mkuu wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Anaelezea athari za matumizi ya hamira kwa mlaji.
Hamira kwanza tujue kwamba ni fungus. Sasa tukirudi kwa hawa fungus, mara nyingi sana wanatengeneza utando mweupe kwenye midomo. Utakuta kwenye midomo na kwenye koo, na mara nyingine sana ikiendelea sana, muda mwingine kwa inaweza kuja kutengeneza kensa za koo na kensa za tumbo. Kwa ndio maana tunashauri sana tusipende sana kutumia hizo hamira.
Naam, hebu niwakumbushe kidogo mama ntilie. Unafahamu kuwa Waswahili husema utafutaji wa riziki usio na mashaka unakupa haki ya kuaminiwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi wa TBC Aridhio.
Naam, tumezoea viungo kama chumvi na pilipili na ndimu kwa mbali, na wakati huu malimao kwa wingi, lakini amira ndio tumeona sasa. Na tuangazie taarifa nyingine ambapo mara kadhaa mvua zinazonyesha jijini Dar es Salaam zimekuwa zikisababisha madhara katika maeneo mbalimbali ikiwemo miundombinu na hata makazi ya watu kuathirika. Safari hii mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam imesababisha madhara makubwa kwa wakazi wanaoishi kando kando ya mto Mbezi katika manispaa ya Kinondoni. Mwandishi wetu Henry Mabumo ni shuhuda wetu na anasimulia zaidi.
Hii ni sehemu ya mabaki ya nyumba zilizoathiriwa na mvua, ambapo wenyeji wa eneo hili wanasimulia adha iliyowafika.
Kwa kweli tumeathirika na tukio hili la maji. Kwa hiyo hali yetu kwa kweli sio njema, hatuna amani, hatuna nini, hatulali usiku. Maji mvua inaponyesha, yani hakuna kulala, tunakuwa tunahangaika, hatuna uhakika kwamba leo kutakuchaje. Afadhali hata mchana tunaweza tukajua tutakimbia namna gani, lakini kwa usiku kwa kweli hali ni tete.
Tatizo la huu mto kwamba unajaa sana maji, na unapojaa maji kwamba mchanga huu unakuwa umejaa, una asili kwa sababu maji yanapokuwa yamejaa huwa yanaegemea upande mmoja, lakini huu mchanga kama endapo ungeruhusiwa kusafishwa kidogo, tunaona sisi kama wananchi wa makazi haya kidogo ingekuwa inasaidia.
Baadhi ya huduma za jamii nazo zimeteteleka katika eneo hili.
Bomba kubwa linalopeleka maji kwenye kijiji limekatika, hakuna sehemu yoyote sasa hivi ya maji. Umeme hawana.
Nyumba zilizoondoka ni zaidi ya 150 mpaka sasa hivi, na zilizokuwa hatarishi ni zaidi ya 150 ambazo zimekaa muda wowote zinaweza zikaondoka. Kwa kweli hali inasikitisha sana, kwa sababu kila siku mto unawafata watu, tofauti na kama ilivyokuwa imekaririwa na watu kuwa watu wanafata mto, lakini kwa upande huu mto ndo unafata watu, kwa sababu mwanzo ulikuwa mto mdogo kama tu mfereji wa kawaida, lakini kila siku mvua zinavyozidi mto unazidi kuwa mkubwa sana.
Kutokana na hali hii, TBC Aridhio imezungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, ambaye naye anafafanua zaidi kuhusiana na hali hii na hatua ambazo serikali inapanga kuzichukua.
Hatuwezi kuwa kila mwaka mito yetu inapanuka na sisi tumekaa tu. Mito inazidi kuteketeza nyumba na sisi tumekaa tu. Lazima kwa pamoja serikali za mitaa, na bahati nzuri hapa washirikiane na wakuu wangu wa wilaya, tupate taarifa sahihi nini tufanye ili tusiendelee kupata madhara makubwa ya kubomokewa mito na mwisho wa siku nyumba zinaondoka na watu wanabaki maskini. Kwa hiyo ninatoa mabati ya kuwezeka nyumba 1000 kwa kina mama wote wajane waliobomokewa au kuwezekewa nyumba zao.
Wakati hayo yakitokea katika mto Mbezi, huko Ulongoni katika mto Msimbazi, daraja la waneema kwa wananchi.
Kabla hii daraja nimeshuhudia watu tunabebwa, watu wameondoka wamekufa, lakini sasa hivi tunashukuru tumewekewa daraja.
Kwa hiyo tumeweka utaratibu wa kwamba kunakuwa na watu wawili huku, watu wawili kule kusimamisha, na kila bodaboda linashusha abiria, linapita bodaboda tupu na abiria wanapita kivyao. Kwa ajili ya kutaka daraja letu liweze kudumu, maana sisi huku likiondoka hili ndio tumepata shida kabisa kabisa.
Ulongoni B, daraja limeondoka kutokana na mvua, lakini tayari TARURA wameshaingia kazini na kutengeneza daraja la muda. Kwa yako maeneo tunatengeneza madaraja ya muda. Msifikiri kwamba yale madaraja yanayotengenezwa ndio ya kudumu. Yanatengenezwa madaraja ya muda ili kuweza kupita kwa kipindi hiki cha mvua.
Ni hali ya hatari katika eneo hili la Kawe, hususa katika nyumba ambazo ziko katika maeneo haya ya Mtombezi. Kama ambavyo unaweza ukaona ni kwamba idadi kubwa ya nyumba ziko katika hatari, huku nyumba nyingine zikiwa zimekwisha bomoka. Na hii ni baada ya Mtombezi sasa kubadilisha mwelekeo na kuelekea kwenye makazi ya watu. Kutoka hapa katika eneo hili la Kawe katika Mtombezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Naam, hayo ni madhara ya mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo, na mwandishi wetu Henry Mabumo amepita katika baadhi ya maeneo kuangalia athari hizo ambazo zimewakumba watu. Na sasa tupite sokoni tuweze kuangalia nini kimeuzwa, nini kimenunuliwa, lakini vile vile viwango vya fedha. Na usiku wa leo tutakuwa na Fatma Matulanga. Karibu sana Fatma, tufahamishe sokoni kunani. Habari za jioni, asalamu alaykum.
Salam.
Karibu sana. Vipi sokoni, salama? Tunaamini mfungo sita unaendelea na vyakula vipo.
Uongozi wa mkoa wa Kagera umewataka baadhi ya wafanyabiashara kuacha kufanya hujuma ya kupandisha bei ya sukari kinyume na bei elekezi iliyotolewa na serikali kwa kisingizio cha kuadimika kwa bidhaa hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Songombingo ya kupanda kwa bei ya sukari bado inaendelea, na hapa ni katika soko kuu la Bukoba ambapo baadhi ya wananchi wanasema hawaelewi sababu ya bidhaa hiyo muhimu kupanda, ila hali wachuuzi nao wakisema hawana namna, kwani huuziwa na mawakala wakubwa kwa bei ya juu.
Tumeambiwa sukari kwetu sisi imepanda kutoka shilingi tulizokuwa tunazijua kipindi kile shilingi 2000, 2500, kuja mpaka shilingi 3000. Kwa kweli imetuchanganya na hatujui ni kwa nini.
Leo tumenunua 72, ukienda kesho atakwambia 73. Kuja kumuuzia mlaji ukamwambia shilingi 3200 hapana.
Kilomita takriban 70 na ushee hivi kutoka Bukoba mjini ndipo kilipo kiwanda cha sukari cha Kagera, sambamba na mashamba ya miwa ambapo utendaji kazi unaonekana kutatizwa na mvua kubwa za mfululizo zilizofikia milimita 1170 msimu huu. Kutokana na hali hiyo, kiwanda hicho kwa sasa kinalazimika kuingia gharama kubwa za uvunaji na usafirishaji wa miwa, hali inayosemekana kusababisha bei ya sukari kupanda.
Mashine za usombaji wa miwa zimeshinda kuingia mashambani. Tumenunua trekta zingine ndogo na matairi ya kutipu kwa ajili hizo trekta ziingie ndani ya mashamba ziweze kutoa mashamba mua nje, ili kusudi zile mashine za kubwa za usombaji wa miwa zipeleke kiwandani.
Wakurugenzi wetu, uongozi wa kampuni, tunaendelea kuzalisha sukari, sio kwa faida, ila kuhakikisha kwamba sukari inapatikana.
Bado uongozi wa mkoa wa Kagera una imani kuwa upatikanaji wa sukari utakuwa endelevu, na hii ni baada ya kuridhishwa na hali ya uzalishaji kiwandani hapo.
Sukari ipo, itapatikana kwa wakati kama ilivyokuwa siku zote, na wao wasiweke ujanja ujanja wa aina nyingine kusababisha sukari hii ikapungua.
Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, kiwanda cha sukari cha Kagera kilitakiwa kiwe kimezalisha tani 95,000, lakini kikaambulia kuzalisha tani 85,000 pekee kutokana na changamoto hizo. Ingawa kwa sasa uongozi wa kiwanda unaahidi kufanya juu chini kuhakikisha hali ya uzalishaji inarejea kama awali. Charles Mubea, TBC, Ardhi ya Sokoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.